Kama wafamasia kwa pamoja tunakubaliana na kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi yenye tija kwa ajili ya taifa letu. Ni maamuzi yenye tija yanayotoa mwelekeo wa serikali kwa namna gani iweze kuboresha huduma zake za afya, huduma inazotoa kwa wananchi, hasa katika upatikanaji wa dawa, matumizi ya dawa, vifaa tiba na kadhalika, ili kuhakikisha wateja wetu au Watanzania wanaendelea kuwa salama kwa kutumia vifaa, dawa pamoja na mambo mengine ambayo yanatumika katika matibabu ya kiafya ambavyo ni salama kwa ajili ya afya zao. Tunayo matarajio makubwa kutokana na kongamano letu hili. Moja ya matarajio ambayo tunategemea kuwa nayo ni kwamba tunakwenda kuishauri na kutoa mwelekeo kwa serikali, kama ambavyo tumeona serikali inawekeza katika ununuzi wa dawa na bajeti kubwa ya serikali tunafahamu kwamba bajeti kubwa inakwenda kwenye manunuzi ya dawa pamoja na vifaa tiba. Kwa sisi kama wafamasia tumepewa jukumu la kusimamia na kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana. Kwa hiyo tunakwenda kuamua, tunakwenda kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuweza kusimamia fedha hizi, ya namna bora katika sekta mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya manunuzi, mambo ya madawa na vifaa tiba, basi wafamasia hawa waweze kuhusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba fedha zile zinatumika kwa uadilifu mkubwa ili tuweze kuwa na tija katika taifa letu. Lakini jambo lingine, ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisitisha mafunzo yanayoitwa ADO. Haya yalikuwa ni mafunzo ya watoa dawa katika maduka ya dawa muhimu yaliyokuwa yakitolewa kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri aliyasitisha mafunzo haya. Nasi kama Chama cha Wafamasia Tanzania, napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, kuishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kusitisha mafunzo haya ili kusudi sasa wataalamu wa afya ambao ni wafamasia, tunao mafundi sanifu dawa na mafundi sanifu wasaidizi dawa kuchukua nafasi zao katika kuwahudumia Watanzania ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa salama. Lakini napenda nitumie fursa hii pia kwamba tunayo haja kama wafamasia, na hasa nitumie fursa hii kulishauri Baraza la Famasi Tanzania kusimamia au kuona namna gani ya kuboresha mafunzo ya wamiliki wa haya maduka. Tunafahamu maduka yanaendelea kufunguliwa maeneo mbalimbali nchini, ambapo mtu ukiwa na fedha basi unaweza